Na katika habari nyingine, wafuasi wa Rais Recep Tayyip Erdogan wa Uturuki wamekuwa wakisherehekea ushindi wa kiongozi huyo na chama chake katika uchaguzi wa rais na bunge, huku upinzani ukilalamika kupinga matokeo hayo. Akizungumza kwenye makao makuu ya chama chake cha AKP hapo jana usiku, kiongozi huyo amesema hivi sasa ameshapewa mamlaka na wananchi na hivyo ataanza mara moja kutekeleza ahadi alizozitoa. Alisema atapambana vikali na ugaidi na kuendelea kukomboa ardhi ya Syria ili wakimbizi wa nchi hiyo waweze kurudi nyumbani. Tume ya uchaguzi imetangaza kwamba Rais Erdogan amepata asilimia 52.5 ya kura na hivyo hakuna haja ya duru ya pili, ambapo mpinzani wake mkuu wa chama cha CHP Muharrem Ince amepata asilimia 31 za kura. Kwa upande wa bunge, chama cha Erdogan cha AKP kimepata viti 293 katika bunge lenye viti 600 na chama cha shirika la MHP kimepata viti 49 na hivyo kuwezesha muungano wao kutawala bila ya matatizo. Chama cha Wakurdi kimeweza kupata asilimia 11.5 na hivyo kuvuka kiwango cha chini cha asilimia 10 kuweza kupata viti vya bunge, kikipata viti 67 na kupelekea sherehe kubwa katika mji mkuu wa jimbo la Kikurdi wa Diyarbakir.